So Njogu, na kama umewekwa next of kin, I'm second wife. Sasa in the Land Surveying Civic Education class kuna topic iliwaka moto sana. Pale nilisema kama wewe ni mpango wa kando ama second wife na ungetaka kupata ile mali ya mzee legally, the only way out ni mfanye kitu inaitwa joint ownership. Joint ownership inamaanisha ako kanyumba kenye umenunuliwa ama shamba yenye imenunuliwa, jina zenyu ziandikwe na mzee zote pamoja. So that tukasema, which we are not advocating for that, in case mzee age dunia, kwa sababu most likely situations mzee uanga ni mzee kukushinda, na nyinyi mmekubaliana, ni makubaliano yenyu ya convenience that unajua mzee ako na familia yake, matrimonial property, na wewe ni mpango wa kando. Tukasema mkiandikwa jina zenyu kwa title mbili kwa title deed, in case mzee ondoke, wewe utapata kitu inaitwa legally right of survivorship. Right of survivorship inamaanisha through transmission jina ya mzee itakansuliwa na yako itabaki kwa title deed. Na sasa ikibaki kwa title deed, at least sasa ile mali, ile shamba yenyu haitaenda through succession. Juu ikienda through succession, wakili wataargue that anything imeenda succession ni ya matrimonial property. Na matrimonial property lazima uprove na marriage certificate. Sasa hapa mfuasi akakuja akauliza, na kama yeye ni, akasema yeye ni second wife, akauliza kama yeye ni next of kin. Mimi ama surveyor, majina ni Njogu Surveyor, na hakuna mahali mimi niwahi ona next of kin ikiandikwa. Hakuna mahali tukiprocess title deed, mutation form mwenye shamba ni yeye you sign. Kwa consent ya kwenda Land Control Board hakuna mahali mtu yuandikanga next of kin, next of kin yake. Kama ni shamba ya fixed survey, ya cadastral survey, wakati tunapata zile authority kuapply pulpa 1, tukiapply letter of no objection from the land admin, approval letter from the district surveyor, hakuna mahali next of kin yuandikangwa. Umepatana? Pia officially the place next of kin yuandikwa peke yake ni kwa bank statement. Bank na bank, kama bank wewe ni next of kin, si kumaanisha wewe ni beneficiary. Wewe kwa bank wewe ni point of contact. In case deceased ama aliyeaga dunia, mwenye hiyo bank aage dunia, bank itakucontact before apeleke zile mali kwa asset and discovery. Tumepatana? Next of kin pia yuandikangwa kwa hospitali. Hospitali peke yake ni unaonanga. Na next of kin inamaanisha in case huyo mtu mwenye the mzee ama the owner na wewe ni next of kin, in case wanataka kufanya a major surgery, ndio watu wanakupigianga. Pia next of kin, the only time kwa naonanga ikiandikwa na ni zile share certificate. Share certificate ndio inaandikanga next of kin. Na share certificate niliwaambia hakuna kitu kama share certificate. Share certificate ni mwenyewe mshanunua zile plot 900,000, 900,000. After mmenunua hivyo, sasa mwenyewe anaona the only way out ni aende pale kwa cyber cafe aseme awaprintie na 40 bob, 40 shillings, anatolewa share certificate na anaweka jina yake, na hakuna mahali ziko recognized. Hakuna kitu kama share certificate. Tumepatana? So that is civic education. Na ni vizuri ujuange next of kin hakuna legality yako nayo. Umepatana? Next of kin kwa shamba hakuna any legality yako nayo.